Huko unasikiliza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, Walikale hatarini, kampuni ya madini ya funga milango. Uvira, magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF waingia Rurambo na Kigarama baada ya mzalendo mmoja kusaliti wazalendo. Uvira, mzalendo Rene awatolea uvivu Wanyarwanda wa Uvira. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa 3 2025, ambako unasikiliza matangazo yetu saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa namba ambazo uko unaziona hapo kwa skrini yako, na hivyo moja kwa moja utaweza kuingia miongoni mwa wale ambao wako na endeleza harakati hizo. Kumbuka tu pia kwamba unaweza ukaungana na Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na matukio mingi mingi, na pia unaweza ukaungana pia na vikundi vya Baraka1 TV ambao ni Baraka1 TV supporters, na hivyo ukasaidia kila mwisho wa mwezi kuwa naichangia Baraka1 TV. Matangazo yetu yanasikika vizuri sana kutoka Australia, Canada, USA, South Africa, Congo, East Africa na sehemu zote za dunia. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya tarafa ya Walikale. Walikale hatarini, kampuni ya madini yafunga milango baada ya uwepo wa fununu za kuingia kwa magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Kutokana na kusonga mbele kwa magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF, kampuni ya uchimbaji madini ya Alpha Mini BCA Mining imetangaza kusimamisha kazi zake tokea hiyo tarehe 14 za mwezi wa 3 2025 kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi wa kampuni hiyo. Wanafahamika kwa makosa ya uuaji, ubakaji, wizi pamoja na uporaji. Ndiyo maana kampuni hiyo inayotoa dhahabu nyingi maeneo ya Walikale imeamua kufunga milango yake ili kuepukana na madhara hayo kutoka kwa magaidi wa M23.
Hapa déjà tuko logo Bisie Mining, Alpha Mine Mining. Hapa batu bananja toka toka, bananja enda enda. Affaire iko matata déjà hapa. Angalia batu bananja toka toka, panique panique inakuwa tena ya sana. Inakuwa ya sana tena vraiment ya sana vraiment. Mungu tu ndio atatupigania, hakuna tena bingine. Mungu tu, Mungu. Mungu tu basi vraiment. Basi tu ni Mungu ndio atatushindania, mais hakuna tena vya kufaa. Wanavamia mili yetu, wanavamia vraiment bei yetu. Hakuna vya kufaa déjà. Mungu tu, Mungu. Mungu. Ah, voilà.
Kwa upande wa Beni, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia la Kongo FARDC limefanikiwa kuwakamata magaidi wa RDF pamoja na magaidi wengine wa ADF NALU. Miongoni mwa magaidi hao waliokamatwa kuna mainjinia pamoja na magaidi wengine wawili wenye asili ya Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahitajika kuweza kuwa makini kwa ajili ya kulinda mipaka pamoja na raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni maneno ya kiongozi wa shirika la kiraia kutoka mitaa ya Beni.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, na moja kwa moja tuingie ndani ya Kivu ya Kusini, ndani ya mji wa Uvira katika groupment ya Bafuliru. Uvira, magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wamefanikiwa kuingia Rurambo na Kirama baada ya mzalendo mmoja msaliti kuwaingiza. Vijiji vya Rurambo na Kirama vipo kwenye mikono ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF, na yote hayo ni baada ya mzalendo ajulikanaye kwa majina ya Rushaba Katare. Msaliti huyo alikuwa akisaidiana na FNL ya Burundi miaka iliyopita na baadaye kuja kuungana na Red Tabara pamoja na Twirwaneho. Rushaba Katare alichukua nafasi alikuwa kiongozi wa kikundi hicho na baadaye kuweza kugeuka na kuungana na magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF baada ya kaka yake mkubwa aliyekuwa mgombea tarafani Fizi Bwana Munene Joel kujiunga na magaidi hao wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF akiwa yuko ndani ya mji wa Bukavu.
Nani huyu Katari jina yake ndo Rushaba, ha? Rushaba Katari alikuwa asegoa generali nani Mshombe, donc Mshombe ndo alikuwa mkubwa yake, ndo alikuwa mkubwa yake. Tena wakati waliwaka mkubwa yake Mshombe akapita na kamata sasa place ya mkubwa wake Mshombe, akakuwa generali. Voilà, akaanza œuvrer kwanza amo, c'est un guerrier, c'est un seigneur de guerre wa siku mingi. Voilà, akajirallier déjà kwa FNL vya vile akaanza tafutwa na wengine wa seigneur de guerre wa mbalimbali, notama Nyerere akamtafuta, wana nani mwenye tuko naye huku chini kwa leo Kasimbira John Makanaki naye akamtafuta vile ikiwa wamuue, ndio akakuwa na ana nani anaéchapper, ndio kaenda kwa leo sasa mkubwa yake huyu sasa Namnene Joel Muganguzi ndo mwenye aliamua kuingia mu M23 AFC. To akasema ke mdogo wake sasa naye akamate hiyo hatua ya kuconduire M23 na AFC kuingia sasa mwezi eneo za juu, wala na ndogisi iko vile.
Kuanguka kwa Rurambo pamoja na Kirama, vijiji ambavyo vinapatikana milima ya nyanja za juu za Haut Plateau, hivyo zinaweza kuleta madhara makubwa maeneo ya Uvira, Fizi pamoja na Minembwe. Mpaka kuamkia leo hii tarehe 15 za mwezi wa 3 2025, wazalendo wapo Bijojo jirani kabisa na Rurambo ambako wanazidi kutwangana na magaidi wa M23. Lengo ni kurejesha Rurambo pamoja na kijiji cha Kigarama mikononi mwa wazalendo ambao wanapigana kwa ajili ya taifa. Hii ni Baraka1 TV. Na huko nazidi kufuata matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Baada ya taarifa zote hizo, moja kwa moja tubaki tu ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Uvira, ambako mzalendo Rene Itongwa awatolea uvivu wakimbizi wa Kinyarwanda wanaojiita Wanyamulenge wanaoishi ndani ya mji wa Uvira. Kitendo cha wakimbizi wa Nyarwanda wanaojiita Wanyamulenge waishio ndani ya mji wa Uvira kuwa na wahifadhi wahalifu wa Kinyarwanda kwenye majumba yao, Kamanda Mzalendo Rene ameweza kuwatolea uvivu na kufunguka mambo mazito yafuatayo.
Ya tatu ni kuhusu wa ndugu yetu Wanyamulenge.
Hatuna vita na kabila yoyote, na tunabatahadharisha sana. Tahadhari yenu inakuja wapi? Mimi nilikuwa kwa FARDC, nilitoka FARDC nilienda mpori kwa kutetea nchi. Watoto wenu wanatoka FARDC kwa kuya kupiganisha nchi. Leo humu Uvira muko wasiwasi, humu Muvile ya Uvira muko wasiwasi, muko mainfiltration. Benye banaweka ile mainfiltration na manyumba yenye soupçonné ni yenu. Adui mwenye tuko napigana naye muo plateau ni mweye watoto yenu. Tukose kuwaambia kweli, mwambie watoto yenu hivi, kenye kinakuya akitabaacha, kenye kinakuya akitabaacha. Hatuyasimama. Mie sitatoka hapa na hapa kuyakuwa kimya. Na kimya ya kwanza tutafanya misa, mwambie watoto yenu wenye biko manyumba batoke nje bajisalimishe. Hakuna occasion tena yenye itakuwa ya bato kutoka bakiingia haiko. Ile occasion haiko. Tunataka kufanya vita vya ukombozi. Hatuyapigana vita. Hatuyapigana vita. Hivi tunataka pigana vita. Sasa hapa tuanze vita, bawai wajisalimi. Mateka wa vita anakuwa na uwawa. Mwenye atakuja kujisalimisha pardon, tutampokea na ataishi kama jinsi mzee wangu alipita hapa na kusema juu ya Banyamulenge. Tutamkaribisha na tutaishi sisi sote kwa amani. Lakini silaha zao kama wanajua ni Wakongomani, walete silaha kwa wazalendo tupiganisha. Tofauti na ile mnakuwaka wakati tunaanza vita na mwenye iko soda anakufa muvita ni massacre inafanyika. Na mwenye iko soda tukienda muvita tunaua masoda inakuwaka ni massacre kwenu. Lakini sisi tukikufa raia akufe akukwaki massacre. Naenda kumalizia na neno ya usalama wa jiji la Uvira. Tulitoa communiqué. Communiqué yenye tulitoa, kuko watu wako wanajipiga kukifua. Hano aliamu tu. Rene ni Mubembe, huwezi niongoza. Lakini unakuta vyenye yuko nafanya sasa mumungini yake havifanani na matendo yake na gisi. Wewe unakuta wewe ni mtoto wa Uvira, uko na nyanyasa mama yako na baba yako, mjomba yako. Na unabagua huyu, lakini wewe sasa unafanya mabaya kwa wandugu zako, Sisi kama tuko hapa ni kwa ajili ya nchi na ya wananchi. Ule mwenye atagusa kwa raia, unanyanyasa tu raia, fasi yako ni ya mbaya. Viongozi tuko humu, tukesho sasa tutaanza misako, misako itakuwa ya yeyote mwenye kunafanya mabaya kwa raia. Yeyote mwenye anataka kuleta mabaya ndani ya nchi, hatutachagua mtu. Kwa sababu ndani hata ya wazalendo watu wengine wako wanashakiwa kama wamekula pesa za adui na wanatumika kwa intérêt ya adui. Tuko na manaporo za mingi humu mujiji. Kwa hiyo mwanamke wa kuvala pantalon avale pantalon, wa kuvala jupe avale jupe. Lakini tunaomba kwa wamama zetu, wa dada zetu wavae manguo za heshima, za heshima. Wao wanavaa mavazi ya heshima. Mais kuvaa yake vibaya na kutokuvaa vibaya ni yeye na Mungu. Kama ni dhambi atajuana na Mungu.
Msoko mjiji la Uvira ile tulikataza kuja fika kuongozi, kama ni chakula tutapana chakula. Chakula iko, hakuna mzalendo mwenye atasema leo hana chakula, haiko. Na tuna félicité aussi gouvernement provincial kwa kisi mheshimiwa alitoka kusema ya kwamba atatuappuyer bangali wataorganiser mambo kwa ajili ya kutusaidia. Mheshimiwa Meya, wewe ndio tuko tunaona kwanza hivi meya kwa kujiunga na sisi kwa kupata.
Hayo ni moja kati ya misimamo mizito na maneno mazito kutoka kwa kamanda huyo, na ilikuwa ni wakati wa mkutano mkuu kwenye kanisa la El Shaddai ndani ya mji wa Uvira, ambako makundi yote yanayomiliki silaha wazalendo waliweza kukutana pamoja na serikali ikiwa chini ya usimamizi na mipangilio ya gavana msaidizi Jean-Jacques Elakano. Kutokana na mazingira yanayozidi kuendelea ndani ya miji ya Goma pamoja na Bukavu, vijana wanaoishi ndani ya miji hiyo wanalia na kusaga meno huku wakiomba msaada kutoka kwa wazalendo na kuitaka Baraka1 TV kuweza kuwa na waombea misaada mbalimbali, maana wanateseka, hawatoki ndani, hawanywi, hawali, hawalali, wanaishi kwa wasiwasi kama ndege anayewindwa.
Bukavu saizi iko aje? Leo ile kanti leo tuko le 14. Situation iko aje Bukavu?
Position Bukavu tuko mawasiwasi, mapigano iko ngambo ya Kaziba, ndio kule iko na napigania. Jana wazalendo walikamata na gari ya M23
No.
ngambo za Kaziba kule.
Me
Ndio na mimi nilipata nimero yenu nikasema kwa msanda kukaita na mimi ndio naanzisha kuma information kidogo kidogo kama kufuze mtezi jua.
Mazingira ya population surtout ba jeune mu Bukavu biko najikomporter ya vis-à-vis na hii ma kidnapping ya ba M23.
Abajene shi bajene tunatesekana sana hapa, tuko na shinda mu manyumba, hakuna kutoka nje. Kama toka kutoka nje wanakukamata, wanapeleka kansa hiyo, wanaua mpaka vile mpaka shi bajene tulishateseka sana. Ndio vile tuko na shinda tu munyumba, kama tuko napenda kutoka hata kwenda kuwese kutoka tu make kutoka tu na voga minga.
Baliwaambia mtakuwa mnatembea 24 sur 24 heures mkapiga makofi mkawafurahia. Leo mnatembea masaa mangapi kwa siku?
Hapana, bali tudanganya sana bali. Na mimi sikukuwa mwa vile juu pale balianza sema vile, mimi sikukuwa nilikuwa mgambo ya Lubumbashi. Apure kushuka ndio nikasikia masituation hata uko rafiki yangu mwe walibambaka na wakamubeba vile. Basi.
Lakini si population ya Bukavu inabaita bayomba, balifurahia bayomba banakuya bakapiga makofi 24 sur 24 heures, muko free kutembea. Ma mouvement ya banki na vitu vingine biko Bukavu. Est-ce que banki zinafanya kazi ama bo system tu ya faranga iko?
Vile vyote banalokea hata dolari tunyaka sasa batashusha, lakini dolari kwa leo dolari kwa mi
Dolari kwa mtu
kuna jose kitio commerce kwa batezi tudanga vile. M23 asina muntu abi.
Kwa maana hiyo M23 ni mashetani.
Bali ni bashetani kabisa, ndio tezi sema kwa nani, kwa bazalendo bajikaze vile vya kusema se bachunge vile vya kuchunga baingie tu mara moja juu bakisema bachunge M23 bakuwe na uwa pole pole, ikimaliza bajene bashaisha.
Benye mlikuwa mnategemea kutoka kwa M23, mtatembea 24 sur 24, retour ya dolari itashuka, mtapata maisha ya mzuri, mtapata makazi, vyote viko hivi.
Hapana.
Hakuna, si vile vyote walikuwa wanapenda tu danga tu watu wachangamkie.
No. Okay, sawa.
Vile vyote vilionekanaga tu ni vya bongo vile me antuka bazalendo bajikaze tu bashuke basiseme ase basikie boga watu juu atikaba naacha watu ba mingi njo watapoteza tu maisha.
Okay.
Surtout si bajene tunatesekana sana.
Ya, sawa na nakushukuru sana uko direct kwa Baraka1 TV na tuendelee kuwa pamoja juu mambo muda si mrefu itakuwa sawa.
Okay, na mimi nitaweza kuwa najulisha kwa information.
Okay, sawa sawa. Endelea tu sensibiliser bajene ya Bukavu, mkuwe ange, mkuwe makini, msiingiingie kwanza mu vitu ya ovyo ovyo, mujichunge juu vile biko nakuya biko pire ke hivi wenye muko napitia size. Sawa?
Okay, merci sana mkuu.
Sawa. Naam, ni moja kati ya vijana wetu hawa ambao wako ndani ya mji wa Bukavu kutokana na mazingira ambayo wako wanapitia, hali ambayo wako wanaishi baada ya kudanganywa na M23 kuambia kwamba watatembea 24 sur 24, wataishi mzuri, watafanywa nini mzuri. Yote ulikuwa ni upuzi hivi, watu wanalia na kusaga meno. Hii ni Baraka1 TV.
Ukiachana na habari hizo kutoka huko maeneo ya Goma pamoja na Bukavu, tarafani Fizi, vikosi vya wazalendo kutoka maeneo ya Wabuyu wameweza kuonekana kupandisha muzuka na kuja kwa vijana wengi wakiwa njiani kuelekea kwenye uwanja wa mapigano. Yote hayo ni kutokana na malalamiko ya raia, huku wakiwashutumu wazalendo kujazana maeneo ya Uvira na kushindwa kuendeleza harakati za kumtoa adui mahala ambako wanapatikana, nikizungumzia Nyangezi, Kamanyola, Bukavu pamoja na maeneo mengine ya Kivu ya Kusini, na vile vile kuwafikisha mpaka Kivu ya Kaskazini na kuwaondoa kabisa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kitendo cha Mr. Skeleton Bwana Paul Kagame kuweza kumtusi rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, hatimaye Wakongomani pia wamemjibu Bwana Paul Kagame.
Kagame alikuwa mchunga ng'ombe Uganda. Kagame alikomalia muka ya Uganda ya Nakivale, district ya Isingiro. Kagame alisoma école primaire yake Kashojwa Nakivale, na mpaka saa hii ile école primaire iko. Ukienda muka ya refugee Uganda ya Nakivale kwa ile kama tuseme juu wanaitaka itizone ile makartier, alikuwa mukartier yenye iko mukartier yenye wanaita Kigali, zone ya Kigali njo kwenye ile ekole iko. Alichunga ng'ombe pamoja na grand frere rafiki yake ekiri abo gisi walikuwa naenda chunga ng'ombe mule Mnakivale, ni grand frere yake na Pastere Rukundo. Ule pastere iko nani, iko tu na yeye iko tu grand frere yake na Rukundo njo alikuwa rafiki yake na Kagame. Walikuwa wakichunga ng'ombe pamoja Mnakivale mu district ya Isingiro. Na siku Kagame kwa naenda piga kudeta mule munani mu Kigali, alivuka ku frontiere ya nani kutoka Uganda, Bunagana njo frontiere alivukia kako. So yani afadhali hata rais wetu aliuzisha pizza, hakuna shida, si ni maisha. Hakuna mwenye anazalikaka na akatoka kulevo ya kwanza na kuingia mara moja kuwa rais uko, yani uko na parcours ya maisha yako. Parcours ya maisha ya Kagame, alikuwa mchunga ng'ombe Munakivale, ndio fasi alikomalia, na mpaka leo kaya Nakivale inajaa watu wa Ethiopia, wa Somali, wa Nyarwanda, wa Kongo, wa sijui wa Sudane, yani nikaa mpaka leo ingaliki nafasi alisomea Ecole Primaire Kashojwa iko. So tafadhali ule aliuzisha pizza mnivo ya Ulaya. Yani rais wetu alianza maisha mazuri mapema, alikomala maisha mzuri na akaiendelea na mpaka leo.
Kulingana pia na hali ya usalama kuwa mdogo maeneo ya Tanganyika, mkoa huo umeweza kuwapokea wanajeshi wapya wakiwa na sare mpya tofauti na zile za FARDC, ikiwa ni moja kati ya mipango ya serikali ya kuwatofautisha magaidi ambao wanasemekana tayari M23 wamekwisha kujipenyeza ndani ya Tanganyika huku wakiwa na sare za FARDC. Sare hizi mpya za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mkoa wa Tanganyika itakuwa ni tofauti sana na itawarahisishia magaidi kuweza kujulikana na hivyo kudhibitiwa haraka iwezekanavyo.
Msaada! Ndakubita, ndakubita, ndakubita. Barundi bale.
Hapa bako Barundi hapa.
Ni Barundi hapa. Barundi tena Barundi.
Barundi hapa. Barundi hapa.
Yewe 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 yewe.
Barundi.
Ata.
Hivi habari nataenda watu wote bakule wanatafunga mizigo.
Na hakuna kitu, ni basoda tu banakuya.
Na Mungu wangu chungo sikie bakule mbali batafunga mizigo.
Basoda wanaingizana Kalemie plein, hatuyue banatokea lwa wapi? Beko mateni beko mateni ya mupya.
Yewe yewe yewe. Nakubita. Ndakera mama. Ni Barundi, ni Barundi hapa. Hapa ni Petra, bwana Felix. Ona vikongomani, mtoke pale.
Basoda beko mingi sana mKalemi kwa sai ya magharibi. Bamingi hapo bote muko naona ni manamba na namba beko napita hapa mumbio. Tena mateni mupya tuye banatoka wapi? Jui masura yote atoyabaonaka tena bote kimo moya.
Bwana. Hapa ni bageni hapa.
Hapa ni bageni.
Hapa ni bageni.
Hapa ni bageni hapa.
Ewe!
Tena beko kimo moya bote.
Egle! Kwenda! Uwe we! Kamata! Bageni hapa.
Baba, aba basoda bajulikani tutakeshtuka na ba M23 bakomu tunakia kamatiwa samusa.
Hapana. Baliona Kalemie basikie poti.
Bazalendo wakosho siko Bukavu na Barundi.
Tufulero utu. Tumuta mauti ndio tunayala utu.
Bazalendo aba.
Saa ule wakiliba wasange na bayua. Tufulero.
Aina wakiliba hapa, hapa ni bamupya hapa.
Bazalendo aba. Mwa mkono zana ni mza.
Aina bazalendo hapa ni ba FARDC.
Papa.
Hapana, ndio teni yako hii. Banavala pasa ya Kongo, pasa ya onele.
Banavala drapeau ya Congo
Ile nani?
Bazalendo.
Pasa ya Kongo ndio wanagombania
meteni aina teni ya Congo. Beko mingi sana. Ba mingi.
Haiendi fasi.
Hii teni si yayonaka mu Congo.
Ndio vile mnakimbiaka bana banyang'anya mateni.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa pia ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki, ndiko tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo haya ya asubuhi. Miongoni mwa taarifa ambazo hatuwezi kuzizungumzia zaidi ni kile ambacho kiko kinazungumzika sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mtetezi Kibukila amefariki. Kitendo hicho bado hatujakiconfirm na hatuwezi kukizungumza kwa sasa hivi, lakini mengi na zaidi tunaendelea kufuatilia hizi na tutawaleteni taarifa kadiri muda unavyoturuhusu. Na saa 10, saa 6 za mchana tutazungumzia kuhusiana na usaliti uliofanyika maeneo ya Rurambo ambako kabila la Wafuliru wameweza kumlahani Mfuliru ambaye amefanya vitendo hivyo vya kuingiza magaidi ndani ya maeneo hayo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, na pia saa 9 ni muda ambao tutafanya mahojiano live pamoja na Mr. Alex kutoka United States of America. Karibu sana na tuone majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12.